Wadau, ile siku nitaenda Amerika, nitaenda kutesa. Sasa nikienda Amerika, nitapitia hapa Uganda kwanza, nichukue Kabaka Mutesa, ndio tuende tukatese vizuri. Halafu najua tukifika tu huko, wazungu watakuja watusalimie, watuulize what's up. Mimi nitawaambia tu zile vitu ziko up. Niwaambie the cost of living is up, oil prices are up, the sky is up. Alafu kama jua itakuwa imetokezea pia niwaambie the sun is up. Alafu nikiona wananiuliza hizo maswali mingi, niwaambie in fact my time is up. Alafu nijitoe. Sasa nitaenda straight away hadi kwa huyu Tony anaoshanga nguo. Huyu Washington, hapo Washington DC, niende niwatese kidogo. Alafu niende hapo kwa kijana ya Francisca, huyu son wa Francisca, hapo San Francisco. Sasa hapo kuna place moja inaitwa Silicon Valley. Hapo pia nitateremka kwa hiyo valley kwa sababu hapo ndio kuna kampuni kubwa, kampuni kama Facebook, Google, pia Apple ziko hapo Silicon Valley. Niende niwagotee kidogo, nikiingia kwa hiyo valley alafu nitoke, mi naenda tu kwa Gikomba ya Amerika. Sasa nayo hii Gikomba ya Amerika wanauzanga tu kitu moja pekee, dera. Ndio maana hii Gikomba inaitwa Delaware. Sasa nitaenda tu nichukue dera kidogo hapo. Unajua nitazipeleka wapi? Nitaenda tu kuziuza. Nitaenda tu kuziuza hapo Dallas. Unajua hapo Dallas watu wanakuanga na pesa sana. Ndio maana hata hiyo city inaitwa Dallas. Kumbe unajua currency ya America inaitwa dollars. Sasa kuliko hao wazungu waseme dollars, waliita hiyo place Dallas kwa sababu hapo watu wako na dollars mingi, but essentially inafaa kuitwa dollars. Sasa nikitoka Dallas nitateremka hapo chini, hapo Texas. Pia nao niende niwatese. Na kwa sababu hiyo ni Texas, nitawawekea taxes. Niende niweke taxes mingi ndio tupate pesa ya maendeleo. Sasa nikichukua tu hiyo taxes, kitu ya kwanza kufanya itakuwa ni kujenga hospitali moja, na hiyo hospitali niite Pumwani, Pumwani Hospital, kwa sababu hiyo hospitali itakuwa inafanya service delivery. Alafu niachane na hospitali. Sasa nitaenda straight away hadi kwa ile nyumba ya kuficha white. Hiyo nyumba ya kuficha white unajua ni gani? Ni WhiteHouse. Sasa hapo nitaenda nikutane na kiongozi wa Amerika. Nimwambie wewe, wacha nikwambie, nimekuja huku kutesa, lakini pia nitakusaidia. Mi naona huyu kiongozi aache kukopa. Unajua ndiyo Kenya tumekopa, lakini Amerika imekopa zaidi. In fact, hii story ya Kenya na Amerika kukopa ni kama hii story ya Saul na David kwa Biblia. Kuna mahali inasemanga eti Saul ameua thousands, lakini David ameua tens of thousands. Tukuje huku Kenya. Kenya tumekopa trillions, lakini Amerika wamekopa kungulu, kwangala, tatata, ngwangalala of trillions of money. Sasa hiyo ni pesa mingi sana. In fact, kitu watu hawajui, huyu president wa Amerika amekona deni mingi mpaka jina yake tu ni deni. Anaitwa tu madeni, Biden. Sasa hiyo deni ni juu ya ile deni amekopa. Sasa after hapo najua atakasirika nifukuze. Mi kufukuzwa sitakataa, nitapitia Uganda nirudishe huyu Mutesa, alafu nikuje Kenya sasa kwa wadau. Kwa hivyo wadau, mkiona nimeenda missing, jueni nimeenda kutesa. Na juu ya hiyo story, like and subscribe for more content.